Unajua wakati huo ambapo mlikuwa amuko wako, sasa Sara alikuwa anafanya kazi ya shamba. Ni shamba anauza tomato. Nimemuuliza juzi, akaniambia pasa, nataka kusave. Nikamuuliza uko na pesa ngapi? Akaniambia niko na 700,000. Na hatutumii sababu tuko watano kwa nyumba. Hii pesa inalipa school fees ya watoto na ina save kwa ajili ya wale watoto. Nimewaambia the moment mmemaliza masomo, you will have money to take care of you, not church money. That money ambayo umesikia naongea. Sasa yule mwingine anaenda kusomea sijui medicine sijui nini 6 years. Kitambo amalize, ikiwa ni miezi 2 mamake ako na 700,000. Kitambo amalize miaka 7 aingie kazini, hata kama amemaliza akiwa daktari, si amejenga hospitali, kuna mtu atamwajiri? Si hata wewe nikuganyie hata karobo tu. Sasa hii kijana wangu ako na kibarua anafanya, anatafuta scrap metal ambao ziko hapa kwa hii compound, zile ambao mafundi hawatumii, anapitia na pick up, anachukua zile ndogo ndogo anauza. Hiyo ndio kazi anafanya. Si ni mjinga eh? Mkutane kwenye benki. We mtoto wako anakula spaghetti, mami, mimi ataka apati. Apati ya nini? Hata kama anazoa sewage, bora inaingiza pesa. Pesa ni pesa, haiandikwi hii ni ya sewage. Umeelewa baba? Ya scrap ni pesa, ya sewage ni pesa, ya magari ni pesa, ya matunda ni pesa. Muulize mwenzako, pesa yako inatoka wapi? Hiyo ndio kazi anafanya. Anaenda anaokota okota hizo chuma anaweka kwa hiyo pickup. Juzi nimemwona akimsalimia mamake, mami, niko na kiasi. Nikamwambia na usiibe chuma ya mafundi. Kaniambia hapana, ninawauliza hii mnatumia eh? Hii mnatumia ah. So mtoto wa Pastor Ezekiel ni chokora. Okay, ni chokora. Mtakutana huko benki. Nasaidia mtu lakini wajua wewe unasema mtoto wangu hawezi akaokota okota chuma, wangu anaokota okota nini? Eh. Alafu mnamweka kwa TV. Wewe toa hiyo huko. Hebu leta hii kamera wewe pia nikuchukue. Wewe unafanya nini? Nimefinya hapa usije nikafinya vibaya. Aliniambia mimi sitaki kukaa hapa nikiwa naamuka na nakula na niko na 18 years. Jamani, Mungu ampe mtoto wako hata kama ni akili robo hivi, aache kuamuka na kuketi akiangalia Afro Cinema na Rambo. Rambo haitaweka chakula kwa meza. Na smartphone. Smartphone anajua bei yake. Jamani, wanangu wa kike na wa kiume, watoto wangu are not the best. I have my story with him. Muulize. A big story, not a small story. Huyo ashawahi pigwa mpaka kafungiwa gate. Na nikaambia security, huyo akiingia ndani umekosa kazi wewe. Spare the rod, spoil your child. Lakini kando na kupigwa saa 6 usiku, Pastor Sarah na sacrifice. Na unafikiria mtoto wangu atakuwa a baby? Unaitwa nani? Mtoto wa Pastor Ezekiel. Msichana wangu siku moja akaniambia, Pastor, Nenda uongee na wale watoto wako shuleni. Nikamuuliza kwa nini? Wengine hao watoto ambao wazazi wao sijui wako wapi, unajua huko. Mami, you know I need some school fee, I mean pocket money. You know, mami, anaambia pastor, wanaongelesha wazazi vibaya. Kivipi? Wengine wanatukana wazazi, go talk to them. Akamalizia akasema, hey, umpigie Ezekiel hivyo simu, si utalala jela. Wewe unafikiria I mistreat my children? No, mimi sitaki nikiwa mzee nianze kuuliza na mtoto wangu amelala wapi. No. Maandiko yanasema hivi kitabu cha Mwanzo, na siwezi nikamficha Abrahamu kitu, maana Abrahamu atafundisha watoto wake njia za Mungu ili nitimize ahadi zangu kwa watoto wake. Listen to me, pasi unaniget pasi na kushow hivi, wachaga kutendekeza watoi, kutakuwa ngori mazee. They are not the best. We have our story. I tell you about our story ili usifikirie Ezekiel na watoto wake wamezaliwa mbinguni. Kama ni shida ya ndoa, Pastor Sarah ameuguanga tumbo zaidi ya miaka 9. Leo hii tuko na amani kwa ndoa yetu na tunasonga mbele. Hata na wewe hiyo nyota itue juu yako kwa jina la Yesu Kristo.